Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, amma ba'd. Wazao katika iman, moja kwa moja tuingie katika maudhu ambapo jambo la kwanza tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhusiana katika suala zima la kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hili ndio lengo kabisa la sisi kuwepo katika mgongo huu wa ardhi. Ama baada ya hilo, haya ni majibu yetu kwa bwana mdogo Siafu, ambapo amekuwa na chokochoko sana. Cha kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia nampa pongezi sana shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta pamoja na mashekhe wetu wa Ahli Sunnati wal Jamaa, akina Sheikh Dr. Khamis Imam, akina Sheikh Mujahid na wengineo, akina Sheikh Abdurrauf na wengineo katika mashekhe zetu, kwamba kuona huyu kijana hawampi nafasi, na hii ndio ambayo inatakiwa, kwa sababu huyu kijana anayeongea ni uchafu, ana mdomo mchafu, fatani, na lengo lake kubwa ni kufarakanisha umma, kwa sababu anataka aigawe Zanzibar, yani visiwani na bara, anataka aigawe katika munasaba maneno yake, yani hataki ule ushirikiano wote wa dawa salafia. Na ukiangalia katika daura ambayo imepita hapa juzi, imekuwa ni daura ambayo ni qayyima, nimefuatilia nikiwa huku nyumbani huku. Alhamdulillah, mashekhe wamepambana, Allah yajzihim khaira, kwa sababu hawalipwi na yoyote, hawalipwi na yoyote isipokuwa wanafahamu wanachokifanya. Huyu bwana mdogo Siafu, tangu daura inaanza, hata kabla haijaanza hii daura, alikuwa na maneno ya chokochoko sana. Tuna baadhi ya clip zake hapa, tutaziplay ili msikilize uchafu ambao anaongea huyu kijana. Lakini pia cha kwanza namwambia huyu Siafu kwamba Siafu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata kama tungesema kwamba ni katika mnasaba wa maneno yako, labda unataka uhami dawa salafia, kila mwenye akili anaona kabisa jambo hili wewe unakurupuka na unafanya mambo yasiyokuhusu, kwa sababu wewe katika dawa salafia umejichomoa. Yani wewe hata hii daura ilipoelekea kule, wewe mashekhe ambao ni wasimamizi wa ile daura, wewe umejichomoa, si katika wao, kwa sababu uliwakataa. Sasa nashangaa baada ya daura hii mashekhe kutoka bara huku kuja huko Zanzibar wanaanza kuparama. Sasa haya nini ambacho kinakurudisha huku na yanakuhusu nini? Yaani hii daura inakuhusu nini mpaka uanze kuongea? Yaani sawa sawa kwamba hii daura ni ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ambao nao unafahamu kwamba ni akina Sheikh Qasim Mafuta na wengineo ambao pia wameungana na mashekhe wa huko Zanzibar, penginepo ni wanafunzi wao pia, au wana manzila moja katika dawa yao. Lakini wewe maadamu kwamba wametoka Tanzania huku bara huku, inaanza kukuuma. Inakuuma nini ndugu yetu? Hii haikuhusu, kwa sababu wewe si katika wao, yani wewe si katika sisi. Sababu kila kukicha wewe unawapiga, unawasema mashekhe wa huko Zanzibar, wewe unawasema mashekhe wa huku bara huku. Sasa kilichokufanya uingilie humu ni nini? Wakati wewe unawasema wao, maana yake wewe si katika wao, si ndio maana yake? Sasa wao wameungana katika dawa, yani maana yake hizi ni nadwa au daura mbalimbali wamezifanya. Sasa inakuhusu nini? Na kingine ambacho ukifahamu na kuona kwamba una akili za kitoto, Ni kwamba alokuambia maana ya daura kwamba labda mimi na msikiti wangu na wewe na msikiti wako, sawa, labda wote tuna elimu sawa. Mimi wewe ukija kwenye daura yangu au kwenye msikiti wangu kufanya daura, alokuambia mimi siwezi kufundisha vitu ni nani? Ya kwamba siwezi kufundisha, ndio maana namwambia wewe hapo Sheikh Siafu, si nani Siafu aje kwenye msikiti wangu atoe daura kwamba siwezi kufundisha kitu fulani, ni nani? Yaani wewe ujue inakuona ni mpungufu wa akili kwa sababu haujui maana ya daura. Hii ni dawa salafia. Hizi ni nadwa au daura ambazo zinafanywa, si kwamba ile misikiti wanaoelekea hakuna mashekhe wanaoweza kufanya kitu hicho. Ni sawa sawa darsa, labda kuna misikiti, labda Sheikh Munawi labda kwao ni kule Markaz Imam al-Muzani, anakuja kutoa ku darsa Markaz Umar. Si kwamba hawawezi Markaz Umar kuendesha darasa zao zote, si hilo. Yaani kuona wewe bado una akili ya kitoto na unachanganya na ujahili uliokuwa nao. Pia si hilo tu, yaani wewe hatujajua lengo lako ni nini, kwa sababu umewatani sana masheikh, umewatukana. Allahu musta'an, Allah akuongoze na sisi pia. Ujue Siafu, katika eneo wengine mimi ninavyojua wewe hauhami dawa salafia kamwe, bali wewe unahami ukabila, unahami umimi, unahami mambo ambayo Mtume kayakataza. Ukabila ndio unaohami wewe, sawa? Yani inakuuma sana masheikh kutoka huku kuja huku, ndio kinachokuuma tu hicho. Lakini pia katika maneno yao kunatukana sana. Muogope Allah. Tena unavyokuwa huna aibu unasema ittaqillah, watu ndio kabisa maneno yako yote unatukana, unatusi, unamwasi Allah mwanzo mwisho, unatoa aibu za watu, hatujui ni za kweli au ni za uongo, Allahu aalam. Lakini haifai kufichua aibu za Muislamu mwenzako maadamu yeye kazificha. Sisi hatufahamu lolote katika tunaongea, mengine mpaka tunaongea ni mapya sasa tunasikia kwako wewe, hatujai kusikia kabisa. Unawatuhumu masheikh kwa kuwa ni wazinifu, maneno mengi kweli kweli. Na mimi naomba masheikh kwanza nawafahamu, ujue kama Sheikh Qasim Mafuta amemsema sana kiasi kwamba elimu aliyokuwa nayo Abdul Fadhl Qasim Mafuta, Allah mhifadhi, naona kabisa hii ni tunu, kwa sababu mtu akiwa na elimu huwa anajaliwa hikma, hawezi kukujibu mtu kama wewe. Yani hawezi kunyanyua kinywa chake kukujibu wewe hapo, bali hata kujibu wewe atajibu kwa umumu ya majuhali kama wewe, lakini si hasa kwa sababu haoni. Yani hakuna mtu ambaye yani hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kuona kwamba shena za kujibu wewe chochote, kwa sababu wewe ni mjinga, unaoingia ni pumba. Sasa tuje katika mnasaba wa maneno ambayo wewe unatukana sana. Ya msingi, kabla ya kuongea wewe Siafu, unakuomba kabla ya kutuma kitu chochote au kabla ya kuongea jambo lolote, ukumbuke hadithi ya Mtume sallama, hadithi ambayo amesimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambayo imepokea al-Imam Tirmidhi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-badhi'i wala al-fahish, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akielezea sifa ya mu'min, Muislamu ambaye anajielewa, anasema muumini si mwenye kutukana watu, muumini si mwenye kuwatukana watu, wala si mwenye kutoa laana, mwenye kulaani laani, wala si mwenye maneno machafu, wala si mwenye lugha chafu isiyo na adabu. Haya ni maneno ambayo nakupa wewe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najua Siafu wewe hauna elimu yoyote, bali unaparamia dini pasina elimu, unahami ukabila baada ya kujiona wewe ni Muislamu na unaongea yote unaojisikia wewe, bali wewe hata elimu sijui kama elimu ya mtidai unayo wewe. Kuna video clip amekutana naye tunasema si ile ni daura, si jitimai, yaani tunachoongea hukijui, ita jitimai kabisa, jitimai haujui maana yake. Hii ni aibu.
Kuna mtu ambaye unajinasibisha na dini, unaparamia mambo ambayo hayasio kuhusu wewe, una elimu ya chini chini chini, hata elimu ya ibtidai hauna wewe. Allahu musta'an. Sasa haya ni majibu yetu ya kwamba wewe Siafu, acha kimbelembele, acha kiherehere. Hizi dawa zinazofanyika huku na huku Zanzibar na mashekhe ambao wanajinasibisha dawa salafia, wewe hauhakubali. Sasa kwa nini unaanza kuwatetea? Yaani kwa nini unaanza kuwasema kwamba hawana akili, hawajielewi, kwamba wanapelekeshwa? Dawa salafia ni dawa ya upole, ni dawa ya hikma, sawa? Kwamba inakuuma kwamba kwa sababu mashekhe huku labda hawajawahi kuja kufanya dawa na dua huku daura huku wapi? Au unataka kila daura, unataka kila daura inayofanyika huku au kila muhadhara, kila darasa zinazofanyika huku wewe ufahamishwe uzijue? Unachotaka ndo ambacho nakitaka hicho. Kwa hiyo acha umbea, yaani huu ni umbea, alafu ni mtoto wa kiume. Yaani ni aibu Muislamu kuwa unafuatilia mambo hayakuhusu. Hata Musalama anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa tabia njema au miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kile kisicho muhusu. Sijui, sidhani kama mambo haya yanakuhusu wewe Siafu, lakini kiherehere na umbea, huu ni umbea. Yaani huu ni umbea kwa sababu unachokisema hakihusiani na daura. Yaani wewe umeenda kutukana watu, na ulivyokuwa huna aibu kwenye vichwa vya habari unaandika eti unaandika kwamba kalima fupi kabla ya nadwa, si kabla ya daura. Yaani maneno ambayo unatafuta tu viewers, watu wakusikilize ujinga unaongea, basi ndicho ambacho unachokitaka. Sasa sisi tunasema kwamba acha kiherehere, na nawashukuru sana mashehe zangu kwa kupuuzia wewe, kwa sababu nakuona huna akili. Wewe unachokiongea hata mtoto mdogo ambaye ameweza kujitambua akikusikiliza unajua kwamba huyu hana akili. Kwa hiyo nakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongoze na akuondolee nia chafu na nia mbaya ambazo unazitanguliza wakati wa kuwasema mashekhe. Na ujue kwamba wewe ni katika watu wa shari zaidi. Mashekhe wanapambana kueneza dawa salafia, lakini wewe unazidi kuwachafua na kutia dosari ili watu wasipokee dawa zao. Wallahi, wallahi thumma wallahi, Siafu, unachokifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa na utahukumiwa kwacho kama hutatubia hapa duniani na kuomba msamaha mashekhe, sababu unawachafua. Sawa, unawatani mashekhe, unataja aibu zao labda ambazo ni za siri, washatubia labda hatuzifahamu, isipokuwa nimesikia kwako labda na wengine ambao wanaisinisha na umbea, ambao wanakupa umbea wewe. Tunafahamu kabisa wewe kuna watu ambao unapewa data kutoka kwao. Sasa angalia sana, angalia tena, angalia, usifike kwamba upo katika haki wewe, bali upo katika upotevu, kwa sababu sifa Muislamu tumeziona, si mwenye kutukana, si mwenye kutaja dosari za watu, si mwenye kufuatilia somo husu. Kwa hiyo wewe umesimama katika mstari mwekundu, yani Allah kaharamisha mambo, bali wewe unasimama katika hayo mambo kwa kuwa munasaba kwamba eti unatetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Allah, muogope Allah. Unaoyafanya si mambo ya sawa. Mashekhe wapo mstari wa mbele kueneza dawa salafia, kueneza Uislamu wa kweli, lakini wewe upo katika mstari huo huo kuharibu hiyo dawa. Yani wewe sawa sawa na Firaun na Musa. Musa anapambana kueneza Uislamu na kalimatullah, lakini wewe unasimama kuharibu. Sawa? Au mtume, mfano wa mtume na kina Abu Jahal. Wewe ndio wewe ambacho tunachokifanya. Yani wewe ni Muislamu, tofauti yao wewe na Abu Jahal, wewe ni Muislamu, yule alikuwa ni kafir. Muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakuishi hapa, nasema hii inatosha, na huu ni ujumbe kwa wewe Siafu na wote ambao wanaokusapoti katika wasimamizi wako. Sawa, najua kuna mashekhe ambao wanakusapoti katika hilo, Na wanawaona ni majahil, kwa sababu mtu amesoma lakini elimu yake haifanyii kazi kwa kuwakataza watu kama nyie kufanya ujinga kama unaofanya wewe. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabiilu salaf TV, Sabiilu salaf TV, daima haki itaonekana.
وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لا.